Homa Bay County.
Away from that, and today is International Women's Day, and the theme for this year is Think Equal, Build Smart, Innovate for Change. Now, the day puts innovation by women and girls for women and girls at the heart of efforts to achieve gender equality. Achieving a gender equal world requires social innovations that work for both women and men and leave no one behind. Now, from urban planning that focuses on community safety to e-learning platforms that take classrooms to women and girls, affordable and quality child care centers and technology shaped by women, innovation can take the race for gender equality to its finishing line by 2030. Now let's talk to our Nakuru reporter, Joanne Letin, who's covering this day for us from Nakuru County. Joanne, first of all, allow me to tell you, happy Women's Day. And our women in Nakuru, what have they decided to do during this day?
Happy Women's Day to you too, Brenda. Here in Nakuru, the city of God as it is known here, the celebrations are ongoing just like in other parts of the country. And currently I'm joined by women who are starting their procession here, heading from the railways area in Nakuru, and they'll be headed to Shabab, where we understand the celebrations will go on from there. Remember, here in Nakuru, they are celebrating about inspiration, and they hope that the gender balance as it is expected in the Constitution will be done as expected. I'm currently joined by one of them, Brenda, who is going to tell us exactly what they are doing here and what they think about this day. Karibu sana, and thank you for joining us. Can you tell us exactly what you're doing here?
My name is Joyce Cheptotuya kutoka jamii ya Ogiek. Leo tuko na Women's Day. Ukiangalia wamama wamefurahi sana. Ni siku tunakumbuka siku yetu ya kina mama, na sisi wote hapa wengine ni leaders. Kama mimi nilikuwa nimevai, lakini kura haikutosha, na kila wakati napenda kuchamje na wamama. So siku ya leo hapa tumekuja kukuja kusema challenges na vitu vyenye tunafurahia na sila hatufurahii kabisa kabisa. Ukiangalia wa jamii ya minority, tukiongea kwa wingi tunapatanga challenges mingi sana, kwa vile wakati mwingine hata we are not included kwa mambo ya siasa, mambo ya development. Sasa tunaweza taka serikali pia wajuange kuna wamama na wanafaa kukuwa included. Several things inafanyika katika nchi yetu ya Kenya, na ukiangalia haswa kabisa wamama wamewachwa. Kila mara unakuta unaangalia tu kwa gazeti unashangaa hii ilikuwa wapi. So tunaomba sana serikali yetu iweze kujumuisha wamama wakati mambo inafanyika waitwe pia, kwa sababu wengi hata wanaweza changamka na kujua vile mambo inaenda kwa hii Kenya yetu. So siku ya leo tuko na challenges kama kule nyumbani, mambo ya health facilities, tunatoka mbali sana ndio tufike tuweze kuhudumiwa, kama mambo ya kina mama, uzazi nini, tunakuja mpaka Nakuru County. So unaona ni mbali, tuko na hiyo challenges na vingine mingi, hata sisemi sana, nina mwenzangu hapa atasema.
Labda unadhani suluhu ni lipi?
Aha. Sasa suluhu ni tuweze kuingizwa kwa mambo ya mipango, kwa sababu pengine kuna hii mambo inafanyika na hatujui. So tukisema si tumewachwa, pengine huwa inafanyika na hatuoni. Sasa tunataka tukue included ili tuwezange kufaidika pia hapo.
Brenda, allow me to talk to another woman who is under the Ogiek People's Development to tell us some of the issues they face and probably the solutions they have to offer.
My name is Eunice Chepkemoi. I work for the Ogiek community, Ogiek People's Development Program. And we've been working directly with the women, indigenous women, but you realize these women are facing a lot of challenges, one including decision-making processes. They have been left out. So in this year theme, we want to have a better future for all of us. We want to have spaces whereby women can think equally. They can have spaces for participating in innovative processes, and also to have a society whereby we are all equal, not favoring men or women only.
There have been issues in the Ogiek community about land. What do you think women can do to help solve this situation?
Women, I want to say that they are very Bright theme. They've been able to advocate, and they can do it starting from the county government to throughout the national government and also regionally. For instance, the Ogiek case, Ogiek women, they've been very supportive, providing evidences for the case, and they've always supported the Ogiek men. So they've been there in all the struggle.
Labda mama, unaweza tueleza ni shida gani ambazo mnazopitia na mnadhani labda suluhu ni lipi?
Okay, sisi kama wamama tunapitia shida kubwa kwa sababu hata kwa uongozi huwa tunapuuzwa. Kama mimi hapa, mimi ni kiongozi, ni mama kiongozi, mama county, mama jango, mama county. Hivyo tunakuta mara nyingi tunapuuzwa kwa kikazi. Ukienda hata ukikaribia kwenda kutetea wale vijana au wenye ni majango, unakuta unapuuzwa bado. Hivyo sasa unakuta uongozi wa mama uko chini kiasi kubwa sana mbele ya wanaume. Hivyo sisi kama tungeweza kutambuliwa kama wamama, ukija mama akienda kuhusisha shida yake, anachukuliwa kama mama, anachukuliwa kama yule mwanaume mwenye ameleta shida za watu wake. Hivyo mama akiwa kiongozi achukuliwe kama kiongozi, lakini asichukuliwe kama mama tu. Mama hachukuliwi kama mtu, hachukuliwi kama ana akili ya kutosha, lakini mama ana hekima ya kutosha, maana yeye ndio anaongojelewa katika mji. Mama hata kwa taifa akiongoza, unakuta mama anafanya vizuri zaidi. Mama bila mama nyumbani haitiki nyumba. Mwanaume anahitaji mke, maana mke ni msaidizi wa mume na watoto kwa jumla. Hivyo mama kwa taifa ni wa maana. Hapo sawa.
Brenda, that is how it is here in Nakuru. Remember, one man, Muhammad Ali Jinnah, once said, "No nation can rise to the height of glory unless your women are side by side."